Pa Bugo Sud, Bi Margarita alizungumza na wakaaji waliobaki pa Bugo Sud akiwahimiza kutolea msaada wahami ambao wanapatikana pa Bugo Nord. Pia ilisikilikana ni Baba Papinjo alishikwa akitafuta kujipenyeza mkundi ya kijeshi ya Hodari. Bado hatujajua ni kwa lengo gani. Tujielekeza upande mwingine pa Bugo Nord. Mwalimu anaonekana kuhofia hali ya afya kwa sasa ya Mama Papi. Alifikia kuelewa kama hali hiyo inatokana na vidonda vya ndani vyenye kutokana na kifo ya mtoto wake Papi. Na pia vijana walinesa mtoto ambaye alikuwa akiiba mmea mshamba yao, ila ilisikilikana kama ule mtoto ni muhami na ambaye alikuwa akitafuta chakula. Je, unahitaji kuelewa chaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Wepita hapa mbio jini. Kama toka.
Ariko se Kambale, kuno mwana w'abandi muramwica pe. Mbona muko munamupasulia ko manguo?
Pita huko.
Kamba mwababarira uno mwana w'abandi.
Ah, Mutima nini lakini?
Ntabwo ari umujura Kambale.
Eh? Unakuwa kae lakini. Unakuwa kae lakini Mutima. Eh? Watafuta jifanya sasa vile unakuwa mtakatifu aufanyake makosa, manake mushie wote. Wewe tu ndio uko nasemea umwizi. Wewe tu. Ah.
Akambale, unaweza muita mwizi deja na kitu unajua kama huyu mtoto iko parmi ba déplacés.
Nimuite aye basi.
Hey.
Unapenda nimuite aye basi. Na kitu sie wote tumejionea gisi amekuwa naiba mihindi mshamba yetu. Eh? Ile shamba yenye tumetesekea siku za mingi kabisa kuilima.
Kambale, jikaze kwanza umusikilize. Kamba, unaicha mwana w'abandi Kambale, kubera icyo uri ngucya.
Pita huko.
Wamba Kambale utawa mtoto w'abatu.
S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Acha vile Mutima.
Ah, Kambale.
Kambale, Kambale.
Kwanza we.
Wamurekura pe. Wamwica mwana w'abandi.
Bandugu, bandugu, bandugu.
Mwalimu.
Bandugu. Inabaendekea hapa ye. Kambale.
Mwalimu.
Si bakutaka muhali ya hivi.
Mwalimu, si
Kambale nyeleze kwanza. Nyinyi hapa na mtoto.
Mwalimu. Mi kabisa, huyu mtoto ameshanikwaza sana.
Anafaa nini?
Alishatukwaza sana kabisa.
Anafaa nini basi?
Wewe uone tu mwalimu. Alikuwa hapa mshamba juu ya kuiba mimea yetu kabisa.
Oh.
Angejua hata jasho apata gani ilitukatikaka juu mihindi kwa male mwa hii kiasi.
Kambale, jikaze kwanza ujitie kufasi yake.
Pito.
Kambale, Kambale, sikia kwanza huyu mtoto.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, hein? Mwache vile vya kupigana.
Huyu mtoto haiko mwizi, ni mkimbizi mwenye alipoteza wazazi yake mwa ile vita.
Kisha.
Na alishasema gisi njala njo ilimutuma kafikia mkiwango ya kwenda iba mshamba.
Hapana.
Ah, pale mimi naelewa sasa.
Ndio hivi.
Manake ni ile hali ya ukosefu ndio ilituma anafikia kiasi ya kuiba juu ya njala.
Ingo mwalimu.
Ngumu kabisa.
Inasikilikana.
Lakini Kambale, jikaze kwanza kujitia kufasi ya badeplase.
Si njo.
Una hali bako napitia ndani. Huyu mtoto ni njara sana njo inamutuma hivi. Ona hata gisi mwili yake ilishaharibika.
Ona Mutima, Mutima. Acha kunisumbua na ile mahubiri yako. Acha kabisa. Unahesabu kama hii ni projet ya bajene wote. Hii ilikuwa tumaini ya kubadilisha hali yetu ya maisha.
Na njo vile. Ndio na njo vile.
Inakuwa ni sasa? Au ni mloko wako?
Oya Kambale, rekura mwana
Mbona ushamsemea sana?
Kambale.
w'abandi ka, rekura wa mwana w'abandi Kambale.
Kambale, Kambale. Kambale.
Wamurekura pe.
Bandugu, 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 s'il vous plaît. S'il vous plaît.
Umwana ko tari mujura.
S'il vous plaît, mutulizane kwanza.
Ndio mwalimu.
Mnatuteseka wewe mtoto wewe.
Bandugu, tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Ndio mwalimu.
Munisikilize kwanza. Kuko tu giza ya kuongea pamoja kwa upole na kupata suluhisho bila kufanya ubishi na vurugu kati yetu.
Ndiyo.
Bo, huyu mtoto hapa gizi mnamuona, bo, ndio ameiba.
Voilà.
Lakini na kuiba haiko mzuri.
Haiko mzuri.
Sasa kati yetu hatupashe kujirendre justice, haiko bien. Ile ni kazi ya service ya serikali yenye kuhusika na sheria.
Mwalimu, mimi
Kambale, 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 nisikilize kwanza.
ndio mwalimu.
Mu maisha kila mtu anaweza kupitia situation yenye ba déplacés wanapitia ndani.
Ndiyo.
Na ndio maana hatupashi kuonyesha kama hii hali ba déplacés biko ndani kwa sasa si haituhusu kukitu.
Njo vile kabisa mwalimu.
Bo, tufanye basi hivi. Umwache aende.
Abo?
Yigendere w'abandi.
Mwalimu, manake aende tu na ile mindi yetu. Kisha sasa shie tutakuwa tulisumbukia nini mwa hii projet?
Oh, Kambale, Kambale.
Hapana mwalimu, maraba ile ni
Inafaa kuelewa kama huyu mtoto inafaa kumsaidia. Masali mnajua kama hii projet yetu, hii mradi yetu ya ulimaji ilikuwa pia na objectif kubwa sana ya kusaidia watu waweze kuungana.
Ndiyo.
Waweze kuishi pia katika ndani ya upendo. Sasa vraiment hatuwezi kufikia ile lengo yetu wakati kati yetu watu wengi wanafunga macho wakati wengine wanateseka hivi.
Urakoze cyane mwalimu kuelewa hali ya huyu mtoto. Bamureke yigendere w'abandi.
Aende. Eti uende?
Umviriza Kabura. Urajahe mugabo. Usiende kule ngambo ya nyumba ya Hodari. Juu sahii anapasha kuwa muhari ya makali saa vile simba.
Lakini nawe Kivumu, Bukari ya Hodari nani mwenye anisahau? Mie niko tafuta hata comprime juu ya maumivu ya ili changu yenye isha nisumbua hivi.
Hapana, Hapana saa hii. Si unakumbuka ule spio ule adui wa jeshi ya Bugo mwenye tulikamata usiku? Hivi sijue nini njoo ilimfikia juu saa Hodari niambia nitoke pale pale na katosha pistoli yake na kaitia kumeza.
Mbone sasa sikusikia risasi nali. Unasema kama ule ni SP wa jeshi ya Bugo. Na japo anaonekana kama ni wa Bugo Nord.
Nini? Ulijua nini kama natoka Bugo Nord?
Kivu ndugu yangu, hata kama licho yangu moyo ilitoboka kwa mapambano, masikio yangu yote angali mzima. Maana yake huwezi sikia watu gisi biko wanasema na unajua kama huyu ni mzaliwa wa Bugo Nord na huyu ni mzaliwa wa Bugo Sud. Vile vile nao wanajuaka kama shie ba etranger tuko ba Irusangi wala wa Muhumu.
Mimi naweza kubali juu mimi najua kama wewe njoo ulikuyaka Bugo mbele yangu. Ndio maana unaweza jua vile vyote. Lakini saa hii sijui nini yenye ilipata ule jamaa. Juu bisiani yenye Hodari iko nayo, anaweza tangusha miti zote zaka kapori na mikono.
Mimi sijali maisha wala hali ya ule mtu. Akitaka kufe kwenye atakufia basi mimi nahangaika. Simie ule changu ikasumbua hapa hivi. Ni nani mwenye uko anaisaidia mai maumivu?
Usiseme vile Kabula. Alafu sasa kama tulidanganyika ule bwana kama iko espion, gisi tulimwazia. Tena weye ule mwenye unasema kama ni wa Bugo Nord.
Akuwe Bugo Nord au wa Bugo Sud, wote ni Bugo moya. Mimi najua tu kama ni espion njo tulikamata kwanza. Nini njo inakubabaisha? Unataka kufe pali yake?
Hapana. Kwanza ile tulifanya kumkamata ni mzuri kabisa. Itatuma tunapata confiance ya Hodari.
Kivumu, angalia kwanza nyuma yako.
Nini?
Haiko ule espion mwenye ulikuwa unasema kama Odala aliua. Ule mwenye anatokea kule ngambo nyumba ya Odala.
Ye ule bwana.
Angalia saa mzuri. Unaona iko tana ka kilonda. Mbona iko saa mwenye walikuwa wanapakala mafuta?
Huyu bwana tumwangalie mzuri. Inawezekana iko na dawa ya nguvu sana huyu bwana.
Siwazie kama ni vya madawa. Wale watu wote wali ni watu ya Bugo. Make walisikilizana kuruga tu.
Sijui kama aliambia Hodari nini jua muache vrema. Isikuwe shie venye tulimfunga njoo na kuia sasa.
Ah, maraba ifishe. Kama nilitiaka wapi? Tena nilikuwa kata si ya photocopie. Ah. Vraiment sijui kama nilifanyaka imprudence ya hivi yae. Ema? 15h30 deja. Mbona nilina nakawa sana? Sasa nilimpatia rendez-vous lishapita depuis 30 minutes. Ah. Oui, ingia.
Asante sana.
Oui, mulango iko wazi.
Yeah.
Neli.
Karame mama.
Hautakufaka mbio eh. Namaliza taji nako hapa hapa na pale pale unapita unakuya.
Kweli?
Karibu sana Neli.
Asante sana mama psikologe, ndiyo.
Kiti iko pale.
Hasa mbele ya yote na mbele ni ikale. Akosa ningekuromba kwanza msamaha kwa ile tari.
Ah, Neli, kala kwanza njo tanielezea.
Ndiyo mama psikologe. Sasa mama, nilikuwa nataka kuambia yenye natuma mimi nachelewa, ni juu nilikuwa kurepetisio ya ile korale yenye tulifungura yenye kwa wale wengine wagonjwa wa kwa hii santre yetu.
Ah, mi naelewa Neli.
Ndiyo.
Pale ni bien sana. Nashukuru sana kuona gisi uko nashughulikia wengine wagonjwa.
Kweli. Mie nabo tuko muhari moya, tunapashwa kuwa naungana mkono.
Ndiyo. Ndiyo ni kweli.
Kwanza niko naona sawa vile hii kuimba iko nasaidia ba mingi sana kupunguza ma stress.
Vraiment nasema kweli Neli.
Ndiyo.
Kwanza tapa ku centre biko natafuta mutu mwenye ataweza fanya stage professionnel juu atumike kazi ya kukuwa natia moyo benye balipitaka muhali ya traumatisme ya grave.
Kweli?
Ndiyo, ni stage yenye itakuwa nalipiwa. Donc ni stage professionnel.
Abo, mama psikologe, si Mungu atasikia maombi yangu na mie.
Ndiyo. Kweli?
Ndiyo.
Maanake naona kuwa tayari kutumika ile kazi.
Ndiyo mama psikologe, niko nasusia kusaidia watu wengine wenye biko na matraumatisme sasa zenye nilipitiaka ndani.
Ndiyo.
Unaona sawa vile ile vidonda yenye biko navyo. Na mimi nilikuwaka navyo. Njo ndeza basaidia nabo kupunguza, naweza penda hata biishe basi ngisi byangu bilishaisha.
Usikuwe na shaka Neli.
Asa shida ni juu siko psikologe, sijue kama bateza nipatia ile stage.
Neli, usikuwe hata na shaka moya.
Kweli?
Kwanza hata niko na habari mzuri kwa ajili yako.
Habari?
Ndiyo?
Habari gani ile yenye natuma unatoka msije yenye tuko ndani? Niambie basi kama ni habari gani mama?
Neli, eh?
Karame.
Wakati walikuwa nauliza kama nani mwenye anaweza weza ile kazi, mimi niliangalia njoo experience yako. Sikuwa na tabu ya masomo.
Kweli?
Pale pale nikipita mimi napana jina yako.
Oh, mama psikologe. Mungu asifiwe kabisa.
Amena.
Ulinikumbuka kweli?
Ndiyo.
Mama psikologe, niruhusu nikukumbatie.
Avec plaisir Neli.
Niacha nikukumbatie mama psikologe.
Wapenzi wa Bugo, karibuni kufuata habari kwa kifupi. Tujulishe kwamba Bi Margarita alipozungumza juma iliyopita na wakaji wa Bugo Sud, aliwasihi kufanya mchango ili kutolea wahami waliokimbia ngambo ya Bugo Nord, na hivi wakaaji wameanza jielekeza kwenye ofisi ya serikali ya Bugo ili kutoa mchango yao.
Bimwele, aushangale na hii information.
Oui, ma.
Basi tushona hata mtu moya hapa.
Hakuna hata umoya.
Marabongo hivi wanasema ku radio.
Ewana, basi mina kama natosha ma information wapi? Lakini Bi Margarita, angalia kule.
Wapi?
Hauko naona mpeluzi ya mkiwanja? Hauko naona watu siko wa mingi pale? Na mimi naona kosa vile biko na vitu mikono.
Ndiyo bwana.
Ndiyo, ba mingi kabisa.
Si Terezia une mweko nakuya.
Ndiyo, Ema, Terezia naye haezi kosa.
Bi Terezia karibu.
Ndio mama.
Naona kena bale batu wemino pale nje.
Ndio mama. Tuko shie wote pamoja.
Ah.
Jambo kwanza Bi Margarita.
Ah, jambo sana.
Mama, nilikuwa nishasahau kuwasalimia.
Haina hata shida. Mimi nafurahi sana kuona mulikubali ombi yangu.
Basi nifanye hivi Margarita. Njo vile mama. Hata kama biashara yetu shi bachuruzi inaharibika mwema siku juu ya vita. Bon, lakini haingetuma na sisi tusijiunge na wengine juu ya kuleta mchango hata kama ni ya kidogo, itasaidia bantu yetu badeplace benye biko magumu.
Hii Bi Terezia ushafanya ya muhimu. Kidogo haikuwake.
Ndiyo.
Mimi nasemaka kila siku kupana inakuwa ni muro.
Ndiyo kabisa.
Bon, Bimwele. Tuangalie basi bile benye banakongola pale nafasi ya kubiwekea.
Ndiyo.
Kisha tutasogelea kule kwenye bakaji biko tupatie merci basi kumsaada yenye banafanya.
Ndiyo kabisa.
Ila inata shida bakubwa, msijisumbue.
Ah.
Batunisha depo yenye tuko tunatia mu makarton zetu, kila mtu kunakuya natia na
Ah bon?
Ah.
anajiendea tu zake. Mie njo nilikuwa wa mwisho.
Aha. Ndiyo.
Lakini mimi naona mimi sitoka hapa ku bureau yenu na sibasalimie. Njo maana mimi napita hapa mama.
Ah.
Okay.
Na hivi mimi nenda basi angalia venye mimi nizafanya mwa hii mchana.
Ah, kabisa Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Bakie mzuri. Amen.
Mchana mwema Bi Terezia.
Asante, asante mkubwa.
Bi Margarita, uko nguvu?
Au shangae vile.
Mina shangala kuona saa tu ulitosha wazo ya michango juu ya misaada. Mama we, pale pale batu bakanza jikotize.
Sikuwa na wazia taka vitatoka vyapata hapa.
Yenye tene na nishangaza sana ni kuona tangazo inapita tu ku radio, batu deja balisha tufika kwa hapa.
Ile ndio inaonyesha gisi batu biko umoja.
Batu biko hamu ya amani.
Na batu biko natafuta usalama bandu yao wenyewe balinda banakimbia.
Vraiment. Lakini sasa Bi Margarita, hizi michango zitafika kwa bahami ae? Juu mpaka saa hii hakuna balabala ya kwenda Bugo Nord. Unaona ngisi kundi ya jeshi ya hodari ingani na gabula mwingine. Tutafanya aye?
Ila haina shida mama.
Bi Margarita.
Shie tuendelee tu kupokea kwanza misaada yenyewe batu biko banaleta, eh? Apres tutajifunza gisi msaada itafikia bale batu. Kwenye kuko watu solution ikosekanake mama.
Ah, kose vile. Ndiyo pale unaweza kuwa na sheria.
Bimwele, po tuko nafuata information atuyamaliza. Kumbe ulifunga radio. Wakisha kule tusinde tunasikiliza.
Michango ilikuwa tuingia mkichwa.
Ongeza na sauti tusikie mzuri.
Ndiyo, ndiyo.
Tumalize habari zetu na jambo la wahami na wakimbizi. Wakimbizi waliokimbia Irusangi wanaendelea kusumbuka na njaa na wakihitaji msaada. Vile vile wahami waliokimbia usalama mdogo na kujielekeza ngambo ya Bugo Nord wanalia njaa. Kufuatana na habari mpya ambayo inatufikia muda huu, inawezekana kuna mtoto mmoja muhami aliyeuawa huko Bugo Nord bila kujua chanzo cha mauaji.
Nini? Nipokeze kwa telefoni yangu pale Bimwele nita mama mtoto kukufa.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Mwalimu kisha kutambua kama mtoto aliyeshikwa ni muhami, alizuia vijana kumshambulia. Aliwaelewesha kama ni hali ya maisha magumu ndiyo ilisukuma huyo mtoto kutafutia chakula shambani. Pia Bi Margarita alipata oga kubwa kusikia kwenye redio kama kuko mtoto muhami aliyeuawa pa Bugo Nord. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, ni namna gani tunaweza kusaidia watu wa kundi letu wakati wanatumia maneno ama vitendo vyenye kushutumu watu wa kundi lingine bila kuelewa shida wengine wanapitia?
Dia.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.